Moja tokea kule Dodoma, maeneo zilipo ofisi za NEC Dodoma, ambapo tuliweza kushuhudia Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mgombea, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa nafasi ya urais hapo kwenda kuchukua fomu hizo, akiungana na mgombea mwenza, wanaungana moja kwa moja kuelekea katika ofisi za NEC kwa lengo la kurudisha fomu. Fomu hizi ndizo zinaonyesha thibitisho kwamba ameshapata udhamini katika idadi ya watu ambao wanatakiwa, na fomu zake zimejazwa na kusainiwa katika sehemu mikoa mbalimbali kama ilivyoelekezwa na ofisi ya NEC. Na sasa tushuhudie moja kwa moja matangazo haya akiwa anaingia katika ofisi hizo za NEC kwa ajili ya kurudisha fomu ambazo alipewa kwa ajili ya lengo la kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya ofisi hizi za NEC pale Dodoma.
Tume wameweka kuhakikisha kwamba wanajiridhisha kwamba kila kitu ambacho kipo katika fomu kimejazwa kulingana na matakwa ya tume. Hapa tunaona na tunakumbusha tu mtazamaji, wakati Mheshimiwa Rais
Na kwa nini nimchague chama A? Kwa nini nichague chama C? Kwa nini nichague chama D? Hii ni baada ya kusikiza sera mbalimbali. Umezungumza hapo sera za elimu bure, sera za ubwabwa maharage, ubwabwa nyama kuku. Haya, wao wanasema kadiri inavyokuwa hizo zote ni sera. Kadiri yeye amesema kwamba yeye anapodhani kwamba tuli ubwabwa, nataka kuwalisha vijana ubwabwa, na kwenye kampeni kutapika pilau za kumwaga.
Yani kutakuwa kuna mfumo mzuri kabisa
zinahusisha madiwani, wabunge, wawakilishi, urais, pamoja na wale wanaitwa masharia. Haya, tusikie unavyoongea pale ndani.
Katika fomu hizi kama nilivyosema ni za wadhamini katika mikoa 10, lakini tuna wadhamini pia katika mikoa mingine mitano. Kwa hiyo jumla ya wadhamini ni mikoa 15. Imewekwa kwa extra kwa ajili ya hiyo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.